Mikono juu Zuchu hivi, we nyosha.
Nyosha biharusi, nyosha.
Mambo hayo.
Tuone mambo.
Ona.
Na mchoraji pia.
Bwana Jidiji mchoraji mashallah.
Mashallah.
Alafu hii na Kizanzibari hiyo.
Zuchu karibu.
Asante.
Umependeza sana.
Asante.
Mambo matamu. Mambo yamenyooka. Mtoto umenawili.
Toto umenawili.
Na Zuchu kanenepa.
Jamani. Zuchu amenenepa.
Pesa idanganyi bwana, alhamdulillah.
Amenenepa na mazoezi yote anayofanya lakini imekataa.
Yeah.
Imekata.
Imegoma.
Mazoezi yale si kwa ajili ya pumzi tu.
Ni pumzi tu.
Amna, lakini yuko ana mwili fulani mzuri.
Ni pumzi.
Mwili wa kimwanamuziki.
Zuchu saizi una raha?
Mimi nina raha kila siku.
Lakini sasa hivi imezidi ndugu yangu.
Amna huku kunenepa basi tu ni maisha nadhani alhamdulillah Mungu riski ameiweka pale basi.
Mambo mengi.
Lakini mimi nina raha kila siku.
We. Hadi tabasamu yake jamani.
Ai jamani.
Yaani anaonekana ana kitu fulani hivi amazing.
Yaani
Yaani ana raha moyoni.
moyo wake, nafsi yake inapapatika tu muda wote.
Jamani, Zuchu karibu kwenye Mashamsham kwa siku ya leo.
Asante.
Tulikuwa tunakusubiri na wasikilizaji wetu kwa ujumla walikuwa wanakusubiri kwa hamu zote.
Asante.
Tukasema jamani, sisi hatulalagi na jambo.
Ndio.
Umeelewa?
Na kwa nini?
Sisi hatupitwi na jambo, lakini Zuchu mwenyewe atakuja. Zuchu, tumesikia mambo mengi sana. Kwanza waliotoka Ludewa leo labda waliokuja na magari ya nyanya wengine ya kabichi, labda ndio wanamsikia Zuchu kwa siku ya leo.
Ya kabichi.
Zuchu ni nani kwa watu ambao wanafika mjini leo?
Okay, Zuchu ni msanii kutoka WCB Wasafi Label. Ni mtoto pia wa Khadija Kopa. I think hiyo kila mtu anajua, hata wao waliotoka Ludewa. Lakini kikubwa kwenye tasnia hii ya macho ya watu, mimi ni Zuchu kama msanii kutoka WCB. Yeah.
Okay. Haya, lakini Zuchu huyu huyu katika familia yake wako wangapi? Labda wanataka kujua Zuchu wako wangapi kwenye familia yake.
Kwenye familia yetu tuko watoto wanne. Kwa mapenzi ya Mungu, mtoto wa kwanza Omari ameshafariki, kwa tumebakia watatu.
Poleni sana.
Mimi ndo wa kike peke yangu, kwa nimebakia na kaka zangu wawili na mimi ndo binti wa pekee wa mwisho kwenye familia ya Bi Khadija.
Okay. Haya, katika dodosa dodosa zetu Zuchu, juzi mama yetu kipenzi, Malkia wa mipasho nchini Tanzania, aliandika kwenye ukurasa wake anakutakia kila laheri katika kitu ambacho unaenda kukifanya kikubwa ambacho kinakuja katika maisha yako. Na akakutakia kila laheri kwa sababu anakujua mwanae. Jamani, Juma ni mbea. Juma utakuja kutoka jicho.
Kwa okay. Mambo live haya.
Live live.
Msalie mtume wewe.
Live live.
Msalie mtume wewe.
Nani kapiga hapo live?
Tena mate chini Dida.
Wewe unafikiri napiga nani?
Nani kapiga live?
Juma.
Nani kapiga live?
Mama.
We.
Ni mama.
Sema ukweli Zuchu.
Wewe sema ukweli Zuchu.
Sisi tumeona.
Zuchu, sema ukweli.
Mama. Mama.
Dida ukuwepo, malaika wako alikuwepo.
Dida ukuwepo mara yako alikuwa. Wewe Dida uko.
Kampigia live.
Uko sasa kumbe.
Amemwambia nini?
Kapiga simu.
Kambe na interview.
Kaambia niko na interview.
Kasenga kwenye interview.
Toa kipukupuku.
Kwa hiyo mwenyewe yule.
Si utampigia tena?
We, mwenyewe yule kapiga.
Ndio.
Sio bara mama mwenye nani?
Mswali mtume Zuchu.
Tuendelee dada, historia ya familia kwa ufupi.
Haya, mama kaandika vitu kama hivyo, umeelewa?
Tutakuja huko.
Na sasa hivi umetoka kupigiwa simu hapo video call. Video call.
Na mama.
Tutajua baadaye, tutajua tu baadaye.
Tutajua baadaye.
Hebu niambie mama anamaanisha nini? Watanzania wengi wameshtuka, mpaka sisi hapa tumeshtuka kwamba kuna kitu gani ambacho Bi Khadija Omar Kopa anakimaanisha, na baadhi ya watu wako karibu wakina Shabira Mshangama, yani watu wengi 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 wameweza kuku nani. Hivi tarehe 14 kuna kitu gani kwenye maisha yako? Tunasikia unaolewa dada.
Kwanza hongera.
Hongera.
Ni jambo la heri.
La heri wala si la shari.
Ficheni uchumba, tangazeni ndoa.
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 Inshallah kama riski itakuwepo Mwenyezi Mungu ajalie, lakini tarehe 14 kutakuwa kuna show kubwa Mlimani City ya Valentine's ambayo itakuwa ni show yangu. Kwa hiyo kunipongeza kule na marafiki zangu wote kunipongeza ilikuwa ni kwa sababu ya uzito wa hiyo siku na jinsi gani tulivyokuwa tunaiandaa. Sasa hamtaki? Yes, ni show ambayo jina lake ni Usiku wa Mahaba Ndindindi, njoo na umpendaye. Kwa Dadida siku hiyo, Dadida sekta yako ya mapenzi nasikia imelegea.
Imelegea.
Hiyo unatakiwa uje na umpendaye.
Zuchu, unaona unavyoniongelea? Zuchu unayatafuta mdogo wangu.
Unaona anakuja kwako.
Msamee dadangu.
Ameanza na mimi.
Msamee dadangu. Yaishe.
Sekta yako mapenzi imelegea mimi. Zuchu.
Kwa hiyo siku hiyo inabidi uje na umpendaye. Ndio theme ya.